Katika maisha ya kila mtu, usisubiri sana uje uwe mtu mkubwa alafu ufanye mambo makubwa. Naomba unisikilize hapo na unitazame. Nimesema usisubiri uje uwe mkubwa sana ndio ufanye mambo makubwa. Fanya mambo makubwa kwa umri ulionao ndio uwe mtu mkubwa. Yaani ukifanya mambo makubwa kwa umri wako huo huo ndio utakuwa mkubwa sasa. Lakini ukisubiri umri mkubwa ufanye mambo makubwa ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo wakati utakapofika time is off, hauna kitu cha kufanya. Kwa umri wako ulionao kama kijana ni wakati ambao wa kuiondoa ile. Kuna ule msemo ambao umekuwa ukitumika sana, nafikiri saa hizi unapungua pungua. Wanasema kijana ni taifa la kesho. Sasa hiyo kesho si itafika lini? Kwa sababu tunasema kijana ni miaka 15 mpaka 35. Alafu hawa 15 mpaka 35 wanasema ni taifa la kesho. Sasa hiyo kesho si ndio wazee tayari? Lazima tukubali kwamba kama vijana, this is the time to start. Kama vijana, huu ndio mwanzo wa kusimama. Kama kijana unaitazama kesho yako kama nani? Ikiwa kijana unaitazama kesho yako kama mtumishi wa Mungu mkubwa, kwa umri huo ulionao, anza kufanya mambo makubwa kiutumishi, utafika. Katika uchumi, utandawazi umekuwa sababu ya uchumi kukua kwa kasi sana. Na kimtazamo, yapo mataifa ambayo yanaungana 100% kwamba utandawazi uendelee kwa namna yoyote ile, ingawa kuna mataifa machache ambayo yanaupinga utandawazi. Na kwa sababu utandawazi unahusisha teknolojia kubwa, unahusisha fikra pevu, unahusisha gharama kubwa, basi tunajikuta kwamba ni mataifa makubwa yaliyo vizuri kiuchumi yanausapoti utandawazi kwa nguvu zote. Tutautumia utandawazi kumtangaza ya kwamba Yesu ni nani katika maisha yetu, tukiyasema matendo makuu ya Mungu ambaye ametutoa mbali, ametufikisha hapa, na hatima yetu ipo mikononi mwake kwa jina la Yesu. Utandawazi. Wewe unajua ni wapi ambapo utandawazi ulifanyika kifungo cha wewe kupoteza mawasiliano yako na Mungu? Unajua ni namna gani utandawazi? Nimeongea hapo mwanzo kwamba katika matumizi ya simu muogope sana mtu anayechati, bora hata anayepiga simu akaongea. Haleluya! CASFETA Arusha, haleluya! Ashukuriwe Jehova kwa sababu meseji zetu tutamtangaza Jehova katika kila namna. Lazima ulimwengu ujue utakatifu haupimwi na mwanadamu hata ukajificha kwa watu. Apimaye utakatifu ni Mungu peke yake aonaye sirini, na lazima tusimame kidete tuyatunze maisha yetu rohoni ili utandawazi usituondoe. Mwombe Mungu ya kwamba Easter hii inapokwisha usiwe vile vile tena. Mwombe Mungu ya kwamba akuwezeshe uende viwango vingine